Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mtumishi Dainess Sitta Majani. Leo ujumbe wetu unaitwa Tenda Wema, usitafute umaarufu. Tuombe. Baba, katika jina ya Yesu Kristo, nimekuja mbele zako Bwana, mimi mtoto wako. Nipake mafuta mabichi ili Bwana nitakapokwenda kunena neno lako lipate kuingia na lipate kuwajaza wale ambao wananitazama na kunisikiliza, katika jina la mwanao Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Leo somo letu litatoka katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Nami nitasoma. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu unahusu watu wote ambao wanawasaidia yatima ili kupata umaarufu wao. Mzazi, kuna faida gani kumgeuza yatima kuwa ngazi ya umaarufu wako? Je, kuna ulazima gani ya kuniletea msaada na kujipiga selfie? Wema wa kujionyesha mbele za watu sio wema wa kimungu. Nasema hivi, Mungu hakutupa wema wa kinafiki. Hakuna sadaka ya matangazo ili watu wakujue. Mpendwa, unapotoa sadaka kwa yatima, toa kwa moyo, maana sadaka ni siri. Ewe baba, ewe mama, usimsaidie mtu kisha ukaudhurumu uhuru wake. Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Nawapenda.